Zakia. We Zakia. Habwe. Hivi unalalaje mtoto wa kike mpaka saa hizi? Eh? Mwanamke mzima. Ha!
Lakini mama, mimi bado na usingizi.
Mpumbavu sana. Eti na usingizi. Yaani wewe unalala tu? Hebu nenda kateke maji huko. Jiangalie kwanza. Yaani hata mimi mzee mzima niwahi kuamka kwenda kuokota kuni. We bado umelala tu. Na usichelewe kurudi huko. Uje upike uji hapa.
Zakia. Zakia. Eti kipenzi changu, mbona kama huna furaha? Mbona kama uko sawa?
Nipo sawa tu Shaka.
Hapana. Nimekuangalia toka mbali. Na mimi nakufahamu zaidi hata wewe mwenyewe unavyofikiria. Hauko sawa.
Niambie basi nini?
Zakia. Una nini? Twende nikakusaidia kuchota maji.
Asante sana mpenzi wangu.
Wala usijali malkia wangu. Na siku nikikuoa hautoka uje kufanya kazi yoyote ile, nakwambia. Yaani nitakubeba kama yai langu. Yaani wewe ni malkia wangu.
Nini Shaka?
Nimefurahi sana. Basi ngoja nikusogezee mpaka nyumbani basi.
Ah, hapana. Tuishie tu hapa. Tafikisha mwenyewe ndo. Naogopa macho ya watu Shaka.
Basi sawa, hamna shida. Nitafanya mchakato nije kutoa posa mapema kwenu. Basi ngoja nikutuishie mwenyewe. Kwa hiyo.
Ulipotoka hapa ulinuna, umekutana nini huko kisimani? Eh? Ulipotoka hapa domo umelichongoa kama chupa. Haya, nishirikishe kuna nini huko? Ha? Nishirikishe basi. Wazazi tuzaege tu kuondoa maradhi, vinginevyo chango litatuhusu. Ha? Namsemesha kunijibu hanijibu, si lipo lipo. Ah. Ya. Wesha jiko ubandike uji hapo jikoni, kisha ubandike maji ya babako ya kuoga. Akiamka yakute na moto wake. Sijui umenielewa?
Bwana vipi kaka?
Salama tu bosi wangu, niambie.
Da, salama za siku bwana.
Salama tu.
Da, yani hatunani kama tuishi kijiji kimoja yani.
Ni kweli, lakini sasa hivi nimekuwa busy sana na masuala ya shamba.
Ni kweli hata mimi naona.
Yani shamba inanichukulia muda sana. Kwa hiyo nakuta nachelewa kutoka, nimechoka kweli, nikifika ni kuoga kulala.
Do, wasee pole sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu. Niambie.
Kwa kweli afu pia nilikuwa na shida sana na wewe.
Ndio.
Shaka. Mimi naye ni ndugu muda mrefu sana.
Kweli kabisa.
Na toka wazazi wako wamefariki, tumekuwa pamoja na tukuelekezwa nini ni jinsi gani tunaweza tukaishi na walimwengu wenzetu.
Sahihi kabisa.
Mimi sidhani kwamba tulifundishwa ili tuje tufanye vitu vya ajabu tuwaumize wengine tu wanaotuzunguka. Maana yangu ni kwamba siku zile nilikuona, na sio mara moja wala mara mbili kukuona na Zakia. Hivi yule binti una mpango gani na yeye? Ama una mpango wa kumchezea tu na kumwacha? Maana siku ile kwa sababu hujaniambia chochote mpaka leo hii.
Kusema ukweli Masudi, mimi Zakia nina mpango wa kumtolea posa ni muoe. Na mimi ndo mpango wangu wa dhati kabisa kwake.
Da, basi kama ni hivyo ni jambo la heri ndugu yangu. Mimi nikajua kwamba umetoka nje ya misingi ambayo tulikuwa tukifundishwa na wazazi wetu. Basi tufanye mapema hilo swala lipite, au hutaki mimi ni?
Na ndo najipanga panga hapa, yani nijitahidi kweli niweze kufanikisha hilo swala mapema.
Da, basi ana noma ndugu yangu.
Hamna shida ndugu yangu, nashukuru sana.
Poa.
Hamna shida.
Basi mimi ngoja nielekee hapo kati mara moja.
Okay.
Kuna misho kidogo nataka nikamalizie.
Hapo haina shida basi. Mimi mwenyewe namalizia malizia hapa hivi.
Sawa sawa. Da, poa poa bwana.
Mama na baba yangu kipenzi, nimewakumbuka sana. Toka muondoke mmeniacha mpweke sana, lakini namshukuru Mungu kwa kuniletea Zakia. Amenifanya niwe na familia. E Mungu wangu, bariki leo yangu na kesho yangu.
Halo bosi wangu, habari za mjini?
Salama tu Zakia,
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Tena wa afya tele tu baba.
Sawa. Vipi mzigo wenu mliopata, maana mliisha naona
Babangu nisamee bure. Nimepitiwa na mimi ni binadamu baba. Kiasi kweli nimekipata, lakini ni kingi kuliko makubaliano yetu.
Usijali, nyie ni familia kwangu. Mama, alafu mama, unajua toka mke wangu afariki nimekuwa mpweke sana. Na ni muda mrefu sasa umepita.
Kweli. Ndio.
Tafadhali mama Zakia, naomba nimpose binti yako awe mke wangu kama mtaridhia.
Baba, usijali, hakuna shida, hilo ni wewe tu kuwa tayari.
Okay, nashukuru sana kwa kunielewa Mama Zakia. Kwa hiyo mimi nitaweka ratiba zangu sawa, nije kumposa binti yenu alafu ndoa itafuata.
Sawa sawa babangu.
Sawa mama, sawa.
Haya sawa baba. Haya. Kwa heri. Mungu we. Nikupe nini? Siamini, yani siamini kabisa. He, we Baba Zakia, yani umetoka chumbani umekuja kulala hapa. Baba Zakia, amka nikwambie kitu. Amka mlango nikwambie kitu. Hi? We amka bwana.
Zakia, bado nimelala, nimechoka. Jana usingizi wangu sikumaliza, alafu bado namalizia ndoto yangu hapa.
He, una wewe bwana. Baba Zakia kidogo tu umechoka. Si wewe mwenyewe ndio ulisema ng'ombe hazeeki maini. Sio wewe. Mimi hapana chezea.
Zakia,
Baba Zakia.
haya, mwanamke uishiwe umbea. Unaombea gani tena saa hizi? Kutwa we umbea tu.
Mimi mbea. Kwa hiyo kama mimi mbea.
Unasemaje?
Bwana, mimi we naona hutaki kunisikiliza. Maana hivyo ulivyochokachoka naona hutaki kunisikiliza. Sasa nisikilize. Mimi nilikuja hapa na ukwaju wangu. Mnaona? Kwa hiyo wewe hutaki ukwaju, niache kwanza niende kwenye pilika pilika zangu, nikirudi ndo tutamuunya wote wa ukwaju. Sasa wewe endelea kulala hapo. Endelea kulala.
Zakia, namaliza usingizi wangu. Anamaliza maliza ndoto hapa, anapiga pigia kelele. Haya, we nenda huko katafute tafute umbea wako. Mwanamke aishiwi umbea kila kukicha. Mungu kweli.
Baba Zakia.
Baba Sudi.
Salama mzee wangu. Shikamoo.
Habari yako?
Kheri.
Za siku nyingi.
Salama kabisa, namshukuru Mungu.
Ndio.
Mzee wangu, huu mguu ulikuwa wa kwako.
Ndio.
Mzee wangu.
Ndio umeniona hivi?
Nadhani unamfahamu kabisa ndugu yangu Shaka, kwamba ni kijana mtulivu hapa kijijini, hana mambo mengi.
Ndio, namfahamu sana Shaka huyu.
Na nia na dhumuni ni lengo la kutaka kuja kumposa binti yako.
Ndio. Aha.
Naam.
Ni jambo la heri. Halafu kuhusu Shaka mimi sina mashaka.
Naam mzee wangu.
Kwa sababu ni kijana ambaye amekulia hapa, mchapakazi hodari, yani mwenye heshima na kila mtu, anapenda kila utakachomwambia cha maana.
Naam.
Shaka anashiriki shughuli zote, iwe misiba, sherehe, Shaka tunaye sisi hapa. Kwa hiyo hilo mimi nasema toa shaka. Na nikitoka hapa nitakwenda kumshirikisha mke wangu kuhusu jambo hili.
Nashukuru sana. Naam. Nashukuru sana mzee wangu. Basi nashukuru sana.
Hakuna shaka bwana.
Nashukuru sana mzee wangu.
Eh?
Nashukuru sana mzee wangu.
Haya haya. Jambo la heri.
Haya mzee wangu. Sasa nilikuwa naelekea hivi kwako, lakini sema itabidi tu turudi wote tu hivi.
Haya haya, hapana shaka basi bwana.
Bwana. Haya bwana mzee bwana. Vipi lakini
Mambo mengine kama kawaida.
Toka saa hizo bado tu kitanda hujafunga funga.
Na wewe mke wangu umezidi kuzurura kama umechanjiwa vile.
Na wewe ushaanza gubu zako. Hivi tu nimetoka matembezi ya kawaida. Yangekuwa yale matembezi yangu nayorudi hapa saa 2 usiku, ungekuwaje? Si ungezimia wewe?
Sasa uko kuzurura zurura unakosa mambo.
Mambo gani na wewe? Ha!
Hebu kamata neno hilo, neema al-Maula, neema al-Maghfira, mke wangu.
Neema al-Maula.
Angalia vitu hivyo.
Kwanza nachekea tu kama ni bomu.
Hamna bomu mo. Wewe tena. Mungu akosei bwana. Ha? Mbona unachana?
Nimesema sitaki, yani sitaki mwanangu kuolewa na huyu mtu. Hivi huyu kijana hana mbele wala nyuma. Kazi yake kucheza bahati nasibu tu kwenye kilimo. Kama mvua haijanyesha. Nimesema sitaki.
Mama Zakia, funga kinywa chako. Ujafa hujaumbika. Kilimo hiki hiki ndio kimemsomesha huyu mtoto. Kilimo hiki hiki ndio kinatuendesha sisi maisha hapa. Tunaishi raha mustarehe ni kwa ajili ya kilimo. Kwa nini unafikia kuongea maneno hayo?
Hata kama nimesema sitaki.
Da.